Dimba hili limeshuhudia magoli mengi, shuhuda nyingi zikifanyika, shuhuda kubwa zaidi za watu kufuzu hatua ya robo fainali kwenye michuano ya CAF Champions League. Lakini shuhuda nyingine walioshuhudia watu walikufa tano hapa. Leo Dar es Salaam Derby, Azam FC dhidi ya Young Africans. Mnamkosa Khalid Aucho Zetenki, lakini wao wana Yahya Zayd, James Akaminko, Faisal Salum.
Ukosefu wa Khalid Aucho haututii mashaka kwa sababu ya upana na unene na uzito wa kikosi chetu. Tunaye Abubakar Salum Shoboi ambaye anaweza akaimidi kipande kile. Tunaye Zawadi Mauya ambaye anaweza akacheza pale. Kwa hiyo mimi sioni kama mechi ya leo kuna shaka sana zaidi ya kumkosa Khalid Aucho. Tuna quality players ambao wanaweza wakacheza na wakatupatia pointi tatu.
Ni mjeje nyie ambaye mnasema hamuoni mashaka wala shida ya kumkosa Khalid Aucho, baadaye ndo mnaanza kumlaumu Zawadi Mauya sasa tena baada ya kupotea.
Mimi sidhani kama kuna mechi ambayo Mauya amelaumiwa. Sisi tunajua kama tutapoteza mchezo basi ni mchezo wenyewe umekuwa hivyo tight, tumepanga tupoteze, lakini hakuna mechi ambayo tutamlaumu mchezaji yoyote. Mauya ni mchezaji wetu, ndio maana mpaka leo yupo hapa. Kwa hiyo sisi leo tutacheza vizuri. Azam wa kwetu, mwembe wa uani, tunatikisa tunaokota maembe. Kwa hiyo sisi leo tunajipigia. Sasa leo ndio utaona ile vita Mudathir na Feitoto. Nani Zanzibar Finest na nani Zanzibar Finesse. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo kuna Zanzibar Fenesi na Zanzibar Finest.
Zanzibar Finesse wa kule Azam, afu Zanzibar Finest Mudathir haya na Ibrahim Bacca.
Lakini Zanzibar Fenesi ana goli 11 tayari. Yuko kwenye top scorer anang'ang'ania na Aziz Ki.
Wa nani top score nani? Sio anang'ang'ania Aziz Ki yupo juu, sema top score Aziz Ki. Ukisema hapo kwenye top score, sema anayefuatia chini. Ehe, sema hivyo. Unaposema sijui upo top score Aziz, wewe unajua Aziz ana magoli mangapi? Sasa kwa nini umwambie top score Faisal Salum?
Anafungaga triki yule Faisal.
Nani? Aziz Ki mechi ya mwisho Azam aliwapiga ngapi? Si hat-trick. Sasa leo ashinde. Kuna Ibra Bacca nyuma ashinde leo tunamtaka.
Lakini kwa wana yani Kibangala Litombo ambaye ametoka kwenu.
Tuna Pacome Zouzoua ambaye yupo nyumbani kwetu.
Wanaye Sopu aliwahi kuwafunga triki.
Tunaye Max Nzengeli ambaye alishafunga makolo na wengine wengi sana.
Ukizungumzia mabeki wa kushoto bora Tanzania, utawataja wengine lakini utamtaja Pascal Msindo mpaka Pilipili. Una mashaka naye anapanda nyakati zote?
Na yao watohola kaka.
Ndio wapo upande mmoja leo wao shughuli.
Sawa, wewe watohola kwasi unamjua. Basi shughuli leo nzito. Nakutabilia kuanzia goli 4 Azam anakufa inshallah.
Kuanzia golini.
Goli 4.
Goli 4.
4. Yani hizi 4.
Alizozishuhudia Belouizdad naye atazishahadia leo hapa.
Na kaa vibaya saba zinamuhusu.
Azam huyo.
Azam huyu unayemuona.
Kaka, mechi hii ya Azam inaweza katoa taarifa ama tafsiri kwa Mamelodi ambao hivi karibuni zimeanza kutrendi klipu zao, mara wanafanya mazoezi vitambaa usoni, mara kila mtu anajua Young Africans atoboi kwenye hatua hii.
Mimi watu walisema tumecheza vibaya kwenye mchezo wetu wa Geita tuliocheza Chamanzi. Nikaambia mjui Gamondi ule ni mfumo wake wa kuwachanganya watu. Kuna watu tunawatafuta na hata leo Azam hatutomchezea ule mpira wetu. Tutamchezea mpira vurugu vurugushani, tutapata pointi tatu, tutasemwa, ila mfumo wetu tunaujua, tunataka tukacheze na nani. Sisi tunataka tumchanganye Mamelodi. Huyu Yanga mbona hatabiriki huyu? Ndio leo.
Lakini unajua kama Mamelodi mashushushu wao wapo nchini hapa.
Ndio maana nakwambia tunacheza mpira mbululu ili wajue si simple. Wakija Benjamin Mkapa Mamelodi kafa.
Wanasemaga nyie na mvua amuendane, vimvua vimenyesha nyesha leo.
Vimenyesha wapi? Vimenyesha huko bwana, Mbezi kwa Msuguri. Yaani mvua vimenyesha Mbezi kwa Msuguri, Tabata huko atakuwa Benjamin Mkapa kuona tone gani unaliona hapa. Ilipi? Sisi mvua jua, mtu anakanda na kaa kushoto.
Kwa hiyo tuweke nukta kwa hapa kwamba tutashuhudia goli 4 zaidi.
Goli 4 zaidi insha Allah.
Shukrani.
Amina amina kaka.